Manuva ya pande tatu ya Korea Kusini, Japani na Marekani. Korea Kusini, Japani na Marekani zimefanya manuva ya pamoja ya anga. Inasemekana kuwa zoezi hilo la kijeshi limefanyika katika kujibu jaribio la kombora la masafa marefu lililofanywa hivi karibuni na Korea Kaskazini katika anga ya peninsula ya Korea. Hata hivyo, nchi hizo tatu karibuni zilianzisha mfumo wa upashanaji taarifa za maonyo ya makombora ya Korea Kaskazini na kuidhinisha mpango wa miaka mingi wa mazoezi ya kijeshi ya pande tatu. Iwapo hatua hizo za Tokyo, Washington na Seoul zinaweza kuzuia shughuli za makombora za Pyongyang au la, wachambuzi wa masuala ya kijeshi na usalama wanatoa jibu hasi, kwa sababu Korea Kaskazini inazichukulia hatua hizo za kijeshi za muda mfupi, za kati na za muda mrefu za Marekani na washirika wake kuwa tishio kubwa kwa usalama wake wa kitaifa, na hivyo itaendeleza mipango yake ya makombora ili kuimarisha nguvu zake za kukabiliana na tishio hilo. Kuhusiana na hilo, Yen Wanti, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema inaonekana kuwa Marekani inajaribu kuifikisha peninsula ya Korea kwenye kiwango cha kuchemka na kuisukuma Korea Kaskazini katika kiwango cha kuanzisha mashambulizi ya kijeshi, hatua ambayo itaashiria kumalizika subira yake kistratejia dhidi ya Japan na Korea Kusini, na hivyo kulitumbukiza eneo hilo katika vita na migogoro. Ni kwa kuzingatia ukweli huo ndipo Pyongyang ikawa inatahadharisha dhidi ya vitendo hivyo vya kichochezi vya Marekani na kuonya kuwa huenda vikasababisha mvutano zaidi katika eneo la Asia Mashariki. Pamoja na hayo, nchi hizo zimepuuza maonyo hayo ya Korea Kaskazini, na kwa kauli ya mkuu wa majeshi ya pamoja ya Korea Kusini na Marekani inayojulikana kwa jina la JCS, zimeamua kufanya mazoezi ya kijeshi ya pande tatu kwa kushirikisha Japan kwenye eneo la maji ya mashariki mwa kisiwa cha kusini cha Jeju, eneo ambalo lina umuhimu mkubwa wa kijeshi kwa Korea Kusini na Japan. Hatua ya Korea Kaskazini kufikia maendeleo makubwa ya kijeshi hasa katika uwanja wa utengenezaji makombora, ikiwa chini ya vikwazo vya Marekani na washirika wake, imeitia wasiwasi serikali ya Washington. Hii ni kwa sababu kivitendo vikwazo hivyo vimeshindwa kufikia lengo lililokusudiwa. Kwa hiyo Marekani inatumia kisingizio cha ustawishwaji wa makombora ya Korea Kaskazini kama kisingizio cha kutoa mashinikizo zaidi dhidi ya Pyongyang. Jaribio la hivi karibuni la kombora la ballistic la Korea Kaskazini kwa hakika limevunja mikakati yote iliyowekwa na Marekani na washirika wake kwa ajili ya kusimamisha mpango wa makombora ya Korea Kaskazini na kuthibitisha kwamba nchi hiyo inatumia uwezo wake wote kujiimarisha kijeshi na kwa ajili ya kuzuia mashambulizi ya maadui zake. Kensuke Takayasu Maba, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusu suala hilo kwamba Japan na Korea Kusini zimeungana na Marekani dhidi ya Korea Kaskazini na hivyo kujiweka katika hatari kubwa ya kushambuliwa kwa makombora ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo eneo la Asia Mashariki, kabla ya kuwa linahitaji misaada na mazoezi ya kijeshi, linahitaji zaidi maelewano na ushirikiano kati ya nchi za eneo hilo ili kutatua matatizo na kuimarisha amani na usalama wa kieneo. Kwa vyovyote vile, kwa mujibu wa Korea Kusini, lengo la kufanyika manuva hiyo ya nchi tatu ni kuimarisha uwezo wa nchi hizo katika kujibu kile zinasema ni vitisho vya nyuklia na makombora ya Korea Kaskazini. Haya yanajiri katika hali ambayo Pyongyang inaichukulia Marekani kuwa chanzo cha mgogoro katika peninsula ya Korea na kuonya mara kadhaa kuhusu matokeo hasi ya mashambulizi ya kijeshi ya Marekani katika eneo hilo. Katika tathmini jumla ya siasa za Marekani katika peninsula ya Korea, tunaweza kusema kuwa inafuatilia malengo matatu katika eneo hilo. La kwanza likiwa ni kwamba inataka kuchochea ushindani wa nyuklia kwenye eneo hilo. Pili, Washington inataka kuishinikiza Korea Kaskazini hadi ifikie kiwango cha kumalizika subira yake ya kistratejia na hivyo kuchukua hatua ambayo itainufaisha Marekani. Na tatu ni kuwa inataka kuonyesha kwamba Korea Kaskazini ni tishio la usalama kwa eneo na hivyo kuhalalisha uwepo wake wa kijeshi katika Korea Kusini na Japan, ambapo ina zaidi ya askari 100,000 katika nchi mbili hizo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie, Marekani yaikatisha tamaa Ukraine, onyo la Zelensky. Kuendelea mvutano kati ya Republican na ikulu ya White House juu ya kupasishwa msaada mpya kwa Ukraine pamoja na kutoa kipaumbele Washington kwa vita vya Gaza na tija yake kusaulika vita vya Ukraine Kumepelekea serikali ya Biden kuitahadharisha Kiev kuhusu uwezekano wa kukatiwa au kupunguziwa kiasi kikubwa cha misaada. Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani, anasema Jumanne kwamba hatuna bajeti ya kimeujiza ya kuisaidia Ukraine ikiwa bunge la Congress halitapitisha mswada huu, yaani kifurushi cha kifedha cha Biden, hatutakuwa na pesa za kusaidia Ukraine. Afisa huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani anasema tumetumia fedha zilizopo na katika kipindi cha wiki chache zijazo hakutakuwa na pesa zilizosalia. Awali John Kirby, msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa la White House, pia alitangaza uwezekano wa kumalizika bajeti ya Ukraine mwezi huu iwapo bunge halitaidhinisha mswada uliopendekezwa na Rais Joe Biden wa Marekani kabla ya mwisho wa mwaka huu. Kirby amesisitiza kuwa utawala wa Biden unapanga kutangaza kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi kwa Ukraine mwezi huu na kabla ya kumalizika mwaka, lakini baada ya hapo bajeti ya Ukraine itaisha. Mdhibiti wa fedha wa Pentagon Mike McCord hivi karibuni aliliandikia barua bunge akilitaka kuchunguza kifurushi cha bajeti ya Biden ya dola bilioni 106. Kwa mujibu wa mswada huo, Ukraine ilikuwa imetengewa dola bilioni 61.7. Aliandika kwenye barua hiyo, bunge linapaswa kuchukua hatua bila kuchelewa kuhusiana na bajeti ya ziada ya serikali, na kufanya hivyo ni kwa maslahi ya taifa letu na ni muhimu kwa uhuru wa Ukraine. Marekani ikiwa ni muhimili muhimu wa kijeshi na wa silaha kwa Ukraine, katika miezi kadhaa imekuwa ikikabiliwa na tofauti na mivutano mikubwa bungeni. Mabunge ya Congress ambalo lina wingi wa wabunge wa Republican na Senate ambayo inadhibitiwa na wabunge wa chama cha Democrat hadi sasa bado hayajapitisha bajeti ya mwisho ya mwaka mpya wa fedha ulioanza mwezi Oktoba. Serikali ya shirikisho kwa sasa inaendesha shughuli zake kwa nyongeza dharura ambayo itaisha katikati ya Januari 2024. Ni kutokana na sababu hiyo ndipo hadi sasa bunge la nchi hiyo halijapitisha bajeti mpya kwa ajili ya kusaidia Ukraine. Wakati huo huo, wa Republican walio wengi bungeni wamezuia kuidhinishwa bajeti iliyopendekezwa na ikulu ya Marekani kwa ajili ya Kiev, na hii ina maana ya kumalizika uungwaji mkono mkubwa wa vita nchini Ukraine. Wa Republican, bila kujali tofauti zao kuhusu vita vya Ukraine, wanataka kupunguza matumizi ya serikali ya shirikisho na wanaamini kuwa serikali ya Biden inapaswa kupunguza bajeti na kuzuia kuongezeka deni la serikali kuu ya shirikisho. Inaonekana kuwa itakuwa vigumu kupitishwa bajeti ya kifedha ya serikali ya Biden ambayo inajumuisha msaada kwa Ukraine na wajumbe wa Congress, hasa wa Republican ambao wanatoa kipaumbele kwa suala la usalama wa mipaka ya nchi hiyo. Serikali ya Marekani ambayo hadi sasa imekuwa ikisimama na Kiev ili kuishinda Russia katika vita na Ukraine inasisitiza kuwa iwapo Congress haitapitisha bajeti iliyokusudiwa na ikulu ya Marekani ndani ya mwezi mmoja ujao, haitaweza kuisaidia Ukraine, na bila shaka iwapo msaada wa Washington hautaifikia Ukraine itashindwa tu katika vita na Russia. Ukraine inalalamikia kupungua misaada ya magharibi kwa nchi hiyo na imetoa maonyo kadhaa kuhusiana na swala hilo. Katika msimamo wake kuhusu swala hilo, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema kuwa mzozo wa Mashariki ya Kati umeelekeza fikra za walio wengi duniani upande wa Israeli na kutengwa Kiev katika uwanja huo. Amesema nchi nyingi za magharibi sasa zipo kwenye shaka na hali ya kusitasita iwapo zitatoa msaada kwa Kiev au Tel Aviv, akiashiria kwamba kudumishwa misaada ya kimataifa kwa Ukraine kunazidi kwa kugumu kila siku. Zelensky amesisitiza kwamba hali hii itaacha athari mbaya sana kwa Ukraine katika medani ya mapigano. Nchi nyingi za magharibi sasa zina sitasita ziisaidie Ukraine au Israeli. Ukosoaji wa rais mwenye mielekeo ya magharibi wa Ukraine kuhusu kupunguzwa misaada ya kijeshi na silaha kwa Kiev katika vita vyake na Russia unaonyesha mkondo mpya wa kambi ya magharibi inayoongozwa na Marekani kutoka Ukraine kuelekea nchi inayokaliwa kwa mabavu ya Palestina baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na vita vya utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza. Suala hilo limewapa wasiwasi mkubwa sana watawala wa Ukraine licha ya ahadi za kuendelezwa msaada wa silaha kwa Ukraine. Serikali ya Biden imetoa kipaumbele kwa suala la kukidhi mahitaji ya kijeshi ya Tel Aviv, na nchi za Ulaya haziko tayari au haziwezi tena kuendelea kutoa msaada wa kijeshi na silaha kwa Kiev kama ilivyokuwa hapo awali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.